Kufuatia kile ambacho tulikizungumza jana, klabu ya Simba kuandika barua kwenda bodi ya ligi, lakini leo hii pia imebainika jingine ambalo lilikuwepo ndani ya barua hiyo, ikisemekana Simba kiijaji uraia wa kiungo wa Young Africans Mohamed Damaro, raia wa Guinea huyu ambaye alibadili uraia wake na kuwa Mtanzania. Kama ni kweli ikiwa klabu ya Simba imeandika barua kuhusiana na sakata la Mohamed Damaro kwa wakati huu, watakuwa wamewahi ama wamechelewa kuelekea katika mchezo wao wa dabi, na nini hasa ambacho kinawapelekea kuandika barua hiyo?
Jibu rahisi ni uoga. Kitu pekee ambacho sasa hivi Simba kinasukuma ni uoga, kwa sababu Mohamed Damaro katika msimu huu ameshacheza timu mbili tofauti, kwa maana msimu ulivyoanza alicheza akiwa Singida Black Stars na Young Africans wao walimsajili kwenye dirisha dogo la usajili. Ziti, kwa nini sasa wasianze kuhoji kipindi ambacho yupo kwenye kikosi cha Singida Black Stars kwa huyu ni Mtanzania ama huyu sio Mtanzania? Ndio maana nikakwambia kitu pekee ambacho kinasukuma sasa hivi Simba ni uoga peke yake, yaani ni hawako tayari kwenda katika mchezo wa dabi tarehe 1 Machi, na ndio maana wanajaribu kutafuta visingizio tofauti tofauti ili kuhakikisha namna gani ambavyo wanaweza kupata huruma ambayo kimsingi wao wanahisi kwamba ni sehemu ya manufaa ambayo watakayoipata kule katika mchezo wa dabi. Binafsi nadhani sijaona hoja ya msingi, binafsi sijaona hoja ya msingi kwa sababu kama kweli Damaro hakuwa raia wa Tanzania, Simba walipaswa kuhoji kipindi yupo kwenye kikosi cha Singida Black Stars. Kwa nini alivyojiunga na Young Africans wao ndo waanze kuraise hizi hoja ya kwamba huyu ni Mtanzania ama huyu sio Mtanzania, na kwa nini waanze kuraise hizi hoja kuelekea katika mchezo wa dabi? So far utagundua kwamba ni namna tu ambayo Simba wenyewe wanajaribu kutafuta huruma, lakini binafsi kusema kwamba kuna fact yoyote kwenye hilo swala sijaiona.
Au ndio kusema pengine zinasakwa pointi za mezani, lakini pia kwani wakati wote huo Simba hakuwapo kuwa na hiyo room pengine ya kujaji Mohamed Damaro tokea yuko Singida mpaka sasa hivi wanapoelekea kucheza na Young Africans, ndio kusema huyu Mtanzania au sio Mtanzania?
Ndio maana nakwambia kitu pekee ambacho kinachosukuma Simba ni uoga, kwa sababu mpaka sasa hivi wameshapoteza michezo 6 mfululizo dhidi ya Young Africans na huu wanakwenda kwenye mchezo wa 7. Kwa hiyo wanajaribu kutafuta kila aina ya mbinu kuhakikisha huo mchezo wanaweza wakapata matokeo, hiyo ya mezani ama isiwe ya mezani. Binafsi nadhani Simba walipaswa zaidi kuinvest nguvu yao kubwa kwenye kuandaa timu yao kuelekea katika mchezo wa dabi na kuacha kuweka nguvu kubwa nje, kwa maana nje ya uwanja, kwa sababu ikumbukwe Simba anaingia kama underdog na yeye ndio timu ambayo inategemewa labda kwenda kubadilisha upepo, kwa maana washapoteza mara 6 mfululizo, na ukiacha hivyo wamepoteza taji ya ligi kuu soka Tanzania bara mara 4 mfululizo. Kwa hiyo huu unakwenda watano. So far ni wakati mzuri wa kuandaa timu yao, ni wakati mzuri wa kuwa motivate mashabiki wao, ni wakati mzuri wa kuwapa support wachezaji wao kuelekea katika huu mchezo na kuacha kudili zaidi na mambo ya nje ya uwanja, kwa sababu haya mambo yanakwenda kuathiri mpaka wachezaji. Kwa hiyo hii hali ikizidi kuendelea hivi, focus ya wachezaji pia inapotea kwenye mchezo, kuelekea katika huo mchezo. So mpaka hivi sasa tayari wameshaanza kujitisha kwamba Simba ikivuka maji haiwezi kwenda kushinda mchezo mbele ya Young Africans. Kwa hiyo kuna namna unawatengenezea mazingira magumu wachezaji, kuna namna pia unawatengenezea mazingira magumu mashabiki wako kuelekea katika huu mchezo. Kwa hiyo mimi nadhani uongozi wa Simba wangekaa chini na kutathmini namna gani ambavyo wanaweza wakaenda katika mchezo wao wa dabi ya Kariakoo mbele ya Young Africans ili waweze kupata matokeo. Nyakati hizi sio nyakati za kutia huruma. Kitendo cha Simba kuanza kuhoji vitu ambavyo kimsingi walipaswa labda kuvioji tangia msimu wa nyuma, tangu labda msimu uliomalizika. Kwa sababu swala la Damaro kuwa raia wa Tanzania ama kuomba raia wa Tanzania alikuanza leo, ikumbukwe. Lilianza tangu msimu uliomalizika. Simba anafungwa goli 3 na Singida Black Stars. Mohamed Damaro ni sehemu ya kikosi cha Singida Black Stars. Kwa nini wasingehoji kwamba huyu ni Mtanzania ama huyu sio Mtanzania tangia msimu uliomalizika? Ukiacha hivyo, msimu huu pia unaona Damaro ameanza msimu akiwa na kikosi cha Singida Black Stars. Kwa nini wasioji kipindi ipo Singida Black Stars? Kwa nini wajaoji kipindi ambacho kunaelekea dabi? Kwa mwisho wa siku utagundua kwamba hakuna kitu cha pekee ambacho kinasumbua Simba zaidi ya uoga. Binafsi nitamani kuona Simba wangekaa chini, wangejaribu kuandaa timu yao kuelekea katika mchezo mgumu, mchezo mzito, mchezo ambao mara nyingi umekuwa ukiamua hatima wa nani anaenda kuwa bingwa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa sababu mfumo wa ligi yetu ni mfumo wa timu mbili, kwa maana timu mbili ndio mara nyingi zimekuwa zikipigania ubingwa.
Kwa maana wao kwa wao wakikutana, yule ambaye anapoteza mbele ya mwenzake mara nyingi ana possibility kubwa ya kukosa ubingwa, na anaushinda mchezo mara nyingi anakuwa na possibility kubwa ya kwenda kuwa bingwa. So far kwangu mimi nadhani Simba walipaswa kuweka nguvu yao zaidi kwenye kuandaa timu yao kuelekea kwenye dabi, lakini sio kujaribu kuweka nguvu kubwa nje ya uwanja, kitu ambacho kinaweza kikapoteza focus na wao wakapoteza mchezo huo.
Ni wazi kwamba hili sakata linaloendelea kati ya Simba dhidi ya bodi ya ligi Young Africans kwao ni kicheko na furaha tele, kwa sababu wanaamini kwamba wao wenyewe wanajitoa katika concentration Simba kuelekea katika mchezo wa dabi, lakini kwa Young Africans mambo ni shwari kabisa.
Of course, kwa Young Africans wao mambo ni shwari na Young Africans wanajua kucheza na hii michezo, yani kucheza nje ya uwanja. Young Africans ni walimu, kwa sababu hiki ambacho sasa hivi kinaendelea, sijui kwa nini afisa habari wa Young Africans anakuwa mtu wa kwanza kuzungumza kuhusu dabi kuhamishwa kupelekwa New Amaan Complex, mara home Mohamed Damaro. Vitu vyote ukijaribu kufuatilia vipo chini ya mamlaka. Mfano issue ya Mohamed Damaro tangu yupo Singida Black Stars, is it kama alikuwa anasomeka mchezaji wa Kitanzania ama alikuwa anasomeka mchezaji wa kigeni, amekuja Young Africans the same pia, kwa sababu Yanga wakisajili mchezaji lazima wapeleke vielelezo vyake, dokumenti zake kunako shirikisho, si ndio? Kwamba huyu ni mchezaji tumemsajili, ni Mtanzania ama sio Mtanzania, na kama sio Mtanzania kuna vigezo vyake kwamba unatakiwa afanye hiki, kifanyike hiki ili aweze kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo Young Africans wao tayari document ziko kunako shirikisho. Hata kama Simba wanakwenda kuoji, kwangu mimi nadhani haiwezi kuwa swala gumu kwa shirikisho, kwa sababu tayari document za Mohamed Damaro ziko pale tokea yupo Singida Black Stars na sasa yupo Young Africans. Kwa maana hiyo ni swala jepesi tu kwa Simba kupata majibu ambao wamekuwa wakiya. Kwa mimi nadhani ni swala ambalo Simba wanafanya vitu ambavyo kimsingi mimi sikuvitegemea na sikuvitarajia kuvifanya, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwa sasa ubora ambao wako nao Simba, aina ya sajili ambazo wamezifanya katika dirisha dogo la usajili, ukiacha hivyo ukiangalia spirit ya wachezaji kupambana kwa nyakati hizi unaiona imekuwa ipo juu. Sasa kama spirit ya kupambana iko juu, haina haja ya kuanza kuwa disappoint wachezaji, kuanza kuwa underdog wachezaji wako. Ni nyakati ambazo unapaswa kuiandaa timu kuelekea katika mchezo. Bwana, una Ribase Gwe, una Seti Aulas, una nani, wachezaji wengi ambao umefanya sajili katika dirisha dogo, timu inaonekana imeanza kurudi katika rhythm ya kupambana. So far ni nyakati ambazo mimi nitamani kuona sasa hivi uongozi wa Simba unakaa sasa unaambia bwana, sikizeni, Arsene Oula, sawa umeshafanya makubwa kwenye michezo kadhaa, sisi tukaoneshe mbele ya Young Africans. Unawaandaa wachezaji wako kisaikolojia, kwa sababu michezo hii mikubwa, kabla ya kwenda kupambana kwenye kiwanja, lazima uwatengeneze wachezaji wako kisaikolojia kwamba yes, mnaweza mkaenda kufanya kitu kikubwa na mkaweza ukapata matokeo. Kwa hiyo kuanza kupambana kwamba oh, raia wa Tanzania, oh, sijui kwa nini amezungumza Ali Shabani Kamwe, msemaji wa Young Africans mchezo wa dabi, kwangu mimi nadhani havina maana, kwa sababu ni vitu ambavyo vipo chini ya mamlaka na sheria ambazo ziko. Kwa sababu ukiangalia msemaji wa Young Africans kusema kwamba mchezo utapelekwa New Amaan Complex, kwangu mimi sioni kama sehemu yoyote katika vifungu vya uendeshaji wa ligi kama kuna sehemu ambapo amefanyaje amekiuka. Lakini swala la Damaro ni swala ambalo pia bodi ya ligi na watu ambao wamesimamia mchezo wa mpira wa miguu, taarifa za Damaro ama mchezaji hawezi kucheza mchezo bila kuwa na taarifa zake rasmi kunako shirikisho. Yaani leo hii shirikisho lazima liwe na taarifa rasmi za mchezaji. Ukiacha hivyo, Young Africans pia mimi sidhani kama watakuwa na akili hizo ambazo kimsingi naweza kusema akili za kipuuzi wamchezeshe mchezaji ambaye ana mang'amng'amu. Pia ikumbukwe Damaro amecheza pia katika michuano ya CAF. So far unafikiri kuna nini hapa ambacho kiko? Kwa hiyo utagundua kwamba Simba waache hizi harakati, wa focus zaidi na kutengeneza timu yao ya.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.